Jina?
Kwa majina naitwa Chanila Patrice, ila maarufu kwenye michezo wananiita Changs.
Umeingia hatua ya robo finali, pengine mashindano yalikuwaje?
Mashindano kiukweli yalikuwa magumu kwa sababu kila timu ilikuja imejiandaa, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita mashindano yalikuwa kwamba yalikuwa timu nyingi zilikuwa timu zitoka hapa mjini, lakini sasa hivi tumepata paka timu za visiwani Zanzibar na kila mtu alikuja amejipanga kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo mashindano yalikuwa ni magumu, lakini kwa upande wetu tuwashukuru Mungu tumefanikiwa kuingia robo finali, kwa sababu tunasemaga kusanya chako mapema. Kwa hiyo sisi tulikusanya pointi nyingi raundi ya kwanza, na ile raundi ya pili tumepoteza game tatu, lakini pia tumefanikiwa kukusanya pointi ambazo tulivyoongeza na za raundi ya kwanza zimetufanya tumefika finali na robo finali. Robo finali kwa sababu iko mwezi mmoja kutoka sasa hivi, na imani tutajipanga vizuri zaidi kwa sababu tumekumbwa na majeruhi mengi kwenye hii raundi ya pili. Hali iliyopelekea mpaka tulikuwa tunakosa sabu muda mwingine, lakini tuna imani ndani ya mwezi mmoja wachezaji wengine watakuwa washapona, kwa hiyo tutarudi kikosi chote na tutaonyesha ushindani zaidi kwa sababu tumejipanga tofauti na msimu uliopita.
Mchezo wa volleyball unazungumziaje kwa Tanzania?
Mchezo wa volleyball kwa Tanzania kwa sasa hivi umeanza kupata nguvu na kuanza kurudi. Na miaka ya nyuma ulikuwa uko juu kwa sababu ya zile shule zilikuwa zina shule za michezo zilikuwa zina uboost sana huu mchezo kutoa wachezaji wengi wa volleyball. Baada ya kuwa hiyo program kama imekata hivi, kwa sasa hivi ndo at least baada ya tumepata mdhamini, ligi imerudi, ligi ya taifa. Kwa mchezo sasa hivi umeanza kuwa na nguvu tena kama mwanzo, na watu wameanza kuupenda, wameanza kuwa na mashabiki wengi zaidi. Kwa na imani unavyozidi kuendelea huko mbeleni, ikiwekewa nguvu zaidi na mashuleni ambako ndo watu wanakuza vipaji zaidi, itakuja kuwa mchezo mkubwa tena hapo baadaye kama ilivyokuwa hapo mwanzo.